E bana, unajua katika sifa ambayo Zari the Boss Lady huwa anapatiwa mara kwa mara, hii hapa ni sifa namba 1 kabisa ambayo watu wengi wanasema Zari hapa ukimwongelea vibaya basi utakuwa umemkosea sana Zari the Boss Lady. Zari kiumri ni mkubwa sawa, na hilo kila mtu anajua kwamba sasa hivi Zari ana miaka 43, na unajua mara nyingi sana mtu ambaye anakuwa binti vile ndo mtu anakuwa anapendeza zaidi, anakuwa msafi na vitu kama hivyo, lakini kwa Zari imekuwa tofauti kabisa. Kwa Zari wa sasa hivi ukimkarisha hapa Zari na ukimtafuta binti wa miaka 28, 31, utaona kabisa kwamba Zari pengine anapendeza zaidi ya huyo binti wa miaka 28 hadi 31. Hilo ni jambo la wazi kabisa, ndio maana watu wengi wanasema katika mastaa na watu maarufu ambao wanajulikana hapa Tanzania, basi Zari moja kwa moja anaweza akawa anashika namba 1 au namba 2 kwa watu ambao wanapendeza, kwa sababu Zari kiukweli kabisa kumkuta amerudia nguo, hilo ni jambo la adimu sana. Sasa kuna kitu ambacho kimemkuta Zari leo na moja kwa moja anasema mbona mmenigeuka, kwani nimewafanyia nini? Hilo ndo jambo ambalo limemkuta Zari siku ya leo, na mara nyingi sana maneno yote haya huwa yanaanzia Tanzania. Unajua kuna kipindi fulani ambacho Zari alienda Uganda pale na Kenya, na muonekano wake wa sura ulikuwa tofauti kabisa, alionekana ni mzee na vitu kama hivyo, na watu wengi wakasema kumbe Zari kwenye Snapchat na nini anaonekana mzuri, lakini kwenye kamera za waandishi wa habari anaonekana kama amezeeka hivi, amekongoroka na vitu kama hivyo. Lakini baadaye Zari alisema kwamba hizo picha ambazo zinasambazwa mtandaoni ni picha ambazo mara nyingi sana huwa zinaeditiwa ili tu aweze kuonekana mzee au aweze kuonekana mbaya. Hilo ndio jambo ambalo Zari moja kwa moja aliweza kuongea. Lakini this time kwa jambo hili ambalo limemtokea leo, sidhani kama Zari atapata njia ya kujitetea, kwa sababu jambo hili ameliposti mwenyewe, hakuna chombo cha habari ambacho kimeposti hizi picha, na hili jambo amelifanya Zari mwenyewe. Lakini namna ambavyo mashabiki wamepokea jambo hili, wanasema Zari, mbona leo umetuangusha? Lakini pia Zari anashangazwa kwa nini tumemgeuka na tumeanza kumsema vibaya, kwa sababu kila siku tunamsifia sana kwenye swala hili hapa. Sasa bwana, kuna hii hapa video ambayo Zari ameiposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram na Snapchat, na video hii inaonyesha Zari amevalia vizuri kabisa. Kuna baadhi ya watu wanasema Zari amependeza, lakini asilimia kubwa kama asilimia 80 hivi watu wengi wanasema katika siku ambazo Zari amepuyanga au Zari ameharibu kuvaa, basi leo ni siku ya kwanza kabisa, kwa sababu Zari amevalia sketi hapa, na hii sketi ni kama ya ina draft fulani hivi, na hizi draft kama za blanketi, na watu wengi wanasema hizi sketi hatujawahi kumuona mtu mwingine akivaa, lakini Zari amevaa, na kiukweli kabisa sketi hii ya leo ambayo Zari amevaa haijampendeza kabisa. Hizo ni comments mbalimbali, lakini pale kulikuwa kuna mashabiki wanasema jamani, hivi mnajua bei ya hiyo nguo ambayo Zari amevaa hapa, hata kama ni ya kishamba, lakini mnajua bei yake? Watu wanasema sisi hatuangalii bei, sisi tunaangalia kwamba hii nguo imempendeza alivaa au vipi. Hilo ndo jambo ambalo moja kwa moja linaongelewa sana leo, na nikasema moja kwa moja kwa nini nisikuletee mwana Hot Chamber hapa na tukakaa chini tukajadiliana vizuri kabisa kuhusiana na jambo hili la kutisha kabisa ambalo Zari ametutisha na hii hapa sketi ambayo ametupostia leo kupitia Snapchat. Basi hapo chini utaweza kuandika comment yako yoyote, mtazamo wako kuhusiana na hii sketi ya Zari unaichukuliaje? Unahisi kweli ni jambo la kawaida tu au unahisi kweli leo Zari amepuyanga katika uchaguzi wa mavazi pale nyumbani kwake, leo hii amechagua mavazi ya ajabu sana? Basi tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.